Ndugu yangu, mtu anayefanya biashara kama unayofanya wewe ni mtu muhimu sana kwenye biashara yako. Na najua unajiuliza, yaani mtu anayefanya biashara kama ninayofanya mimi ana umuhimu gani kwenye biashara yangu? Tulia, ndio kitu tunachokiangalia kwenye hii video, kwa sababu yule mteja, yule mtu anayefanya kama wewe tunamuita competitor, mtu ambaye ni mshindani wako, mtu ambaye anataka wateja kama unao wewe, si ndio? Sasa tunataka tumuelewe vizuri huyu mtu ili tuweze kujua wateja wetu ni watakuwa wateja wa aina gani, changamoto gani anazopitia huyu mtu ambazo najua na sisi tutakutana nazo, au vitu tunaweza tukafanya ili kukwepa hizi changamoto anazopitia, vitu gani anaviweza vizuri yule mtu, okay? Lakini pia anauza nini, okay? Hivi vitu vyote vitatusaidia sisi kuelewa, okay, hichi kitu tunachokiuza kitapata kweli wateja. Kama hakitopata wateja, basi tunapoteza pesa, tunapoteza nguvu, okay? Kwa sababu kama yeye hapati pesa, na maana kuna probability kubwa sana kwamba na sisi hatutopata pesa, okay? Kwa hiyo au kama hapati pesa kwa kuwa anafanya makosa fulani, tunaweza tukajua, oh, okay, kuna kosa fulani analifanya, ngoja tukwepe hilo kosa, si ndio? Sasa kama unaangalia hizi videos, kwa sababu hii video ni sehemu ya course ambayo ya jinsi ya kutengeneza biashara yako mtandaoni, na hii nimetengeneza special kwa ajili ya health consultants. Kama wewe ni daktari au ni nutritionist au ni mtu wa fitness, mambo yanayohusu afya na vitu kama hizo, hii itakusaidia sana kama umeanzia mwanzo. Lakini tuangalie sasa, tu dive in kwenye jinsi ya kumchambua mteja wako na itakusaidia nini, okay? Ndugu yangu, Mark Benvix hapa ndo mimi niko na edit hii video unayoiangalia sasa hivi. Sasa kwenye hii video intention yangu ni kukuelezea kuhusu jinsi ya kumchambua yule mshindani wako, yule mtu ambaye anafanya biashara kama unayoifanya wewe. Kwa hiyo kuna maeneo ambayo nilikuwa kwa kuwa kabla ya hapa pia nilikuwa natengeneza video kumuongelea mteja. Kwa hiyo ndio maana kuna maeneo ambayo narudia mteja, lakini nataka uelewe hii video tunamuongelea competitor, yule mtu ambaye unashindana naye kwenye biashara. Yeah, na nashukuru pia kwa kunivumilia kwamba ujue tunamuongelea competitor kwenye hii video. Okay? Sawa, naomba rudi, endelea kuangalia hii video. Utajifunza vitu kadha wa kadha. Okay? Now, mteja we, competitor wetu ni mtu ambaye anafanya kama tulivyosema, anafanya biashara kama tunayofanya sisi au anatoa huduma kama tunayotoa sisi. Okay? Lakini kumwanalyze, kumchambua huyu mteja wetu ni kitu muhimu sana kwa ajili ya biashara yetu. Yaani kama wewe biashara yako unafanya alafu bila kumuelewa mtu anayeuza kama wewe anafanya nini, itakuwa ngumu kidogo. Now, nataka nikupe story kwanza. Mimi nilianza marketing miaka 2 iliyopita, nilikuwa najiuliza hivi watu wanaofanya biashara wanaofanya kama mimi wanafanyaje? Okay? Lakini sasa baadaye nikaja kugundua vitu wanavyofanya wao, makosa wanayofanya na jinsi ambavyo mimi naweza nikaruka hivyo viunzi. Okay? Sasa wakati mimi ninawafuata wateja wangu, ninawatafuta wateja wangu, nilikuwa na approach tofauti na competitors wangu. Vile vitu ambavyo walijifunza, nilijifunza kutoka kwa competitor kwamba wanavyofanya, nilivitumia. Na vile yale makosa wanayoyafanya, nilijitahidi niyakwepe. Of course, kuna makosa ambayo pia nilikuwa nayafanya ambayo mengine naendelea kuyafanya kwa sababu unajua ukiwa unafanya biashara unaangalia unafanya kitu alafu baadaye unakuja kugundua, oh, kuna kitu ambacho ningefanya bora zaidi ili kesho ukifanya bora zaidi. Okay? Ndo maana ya kujirudia na kujisoma na kufanya analysis. Okay? Na kujichambua. Unaangalia, okay, kitu ni juzi tulirusha tangazo. Tangazo tulilorusha tulipata wateja fulani, tulitumia kiasi fulani cha pesa, kuna kosa fulani tumelifanya hapa. Kwa nini gharama tuliotumia ni kubwa kuliko tangazo tulilowahi kurusha? Kwa hiyo unaangalia jinsi ambavyo biashara yako inaenda sasa hivi na jinsi ilivyokuwa inaenda pamoja na jinsi unavyotaka iende na jinsi wengine wanavyoendesha biashara, una compare, unaona vitu jinsi ambavyo unaweza ukasogea mbele. Kwa nini? Kwa sababu kama biashara yako haikui, biashara inakufa. Huwezi kubaki pale pale kwenye maisha, huwezi. Yaani huwezi kubaki tu pale pale. Lazima either ukue au ufe. Now, sasa hatua gani tunafanya za kumuelewa mteja wetu, competitor wetu? Na sababu kwa nini tunataka tumuelewe competitor ni kwa sababu tunataka tuelewe strengths zake, Kwa hiyo na yeye tunamfanyia ile SWOT analysis kama tuliofanya kwetu. Tunaangalia strength zake, tunaangalia weaknesses zake, tunaangalia vitu gani ambavyo bidhaa anazouza, tunaangalia market share yake, okay? Ana ukubwa, ana wingi wa wateja kiasi gani, okay? Strategy gani anatumia, eh? Strategy gani anazotumia kujitangaza, bei zake zikoje, okay? Ana wafikishaje wateja bidhaa yake, okay? Na huduma yake ya customer service ikoje, okay? Hivi vitu vyote vitatusaidia kuelewa sasa trend za kwenye market, kwenye trend za market, lakini pia tunaweza tukaangalia vitu ambavyo vikwazo ambavyo tutakutana navyo kwenye biashara yetu, lakini pia tutaangalia, tutaona opportunities ambazo tuko nazo, okay? Now hii itatusaidia sisi kujua namna ya kujiweka kwenye hii biashara, position ya kujiweka. Kumbuka wakati unatengeneza brand, wakati unatengeneza personal brand au biashara yako mtandaoni, unataka ujiweke in such a way kwamba wewe kwenye hiyo industry yako au kwenye hiyo tutakuja kuongelea hichi kitu niche baadaye, lakini kwenye niche yako, kwenye niche ni kama sekta unayofanya biashara. Kwenye hiyo niche yako wewe unataka uwe kule juu, ili wateja wako wakikufuata wajue kabisa kweli, kwa kuwa wewe upo juu utawahudumia kweli kweli, lakini pia wasitegemee gharama iwe ndogo, wategemee kwamba utakuwa expensive na wataweza kununua kwa sababu wanajua huduma unayotoa kweli unawauzia hiyo huduma unayotoa kweli inawasaidia. Okay? Now tuongelee hatua kadha wa kadha. Okay? Na baada ya of course kama kawaida mwisho wa hii course nitakuelezea namna ya kupata template itakayokusaidia kwa kumanalyze vizuri competitor wako. Okay? Cha kwanza, hatua ya kwanza ni kumtambua competitor wako ni nani. Okay? Ni mtu gani anafanya kama unavyofanya. Sasa kuna makundi matatu ya competitors. Okay? Kuna direct competitors, wale ambao wako direct wanafanya kitu kama unachofanya wewe. Kuna indirect competitors, wale watu ambao hawa indirect competitors ni wale ambao wanatoa huduma au bidhaa ambayo inafanya kazi kama wewe unayofanya. Okay? Direct competitors ni wanatoa huduma kama ile ile unayotoa. Yaani kwa mfano tuseme ningekuwa nauza darubini. Okay? Darubini yangu ile pale. Competitor wangu ni yule mtu anayeuza darubini hii. Okay? Direct competitor. Lakini indirect competitor ni yule mtu anayeuza kitu ambacho kinafanya kazi kama hii darubini. Kwa mfano mimi nauza hizi darubini alafu yeye anauza labda kamera ambayo inaona kokote kule ninapotaka kuona. Of course hauzi kitu kile kile, ila naweza nikaamua ninunue hichi au ninunue ile kamera ambayo inanionyesha kule ninapotaka kwenda. Okay? Kwa hiyo hao ni indirect competitors. Lakini pia kuna future competitors, wale watu ambao watakuja kuanzisha biashara kama yako. Hivi vitu vyote vitakuonyesha kwamba inabidi uanze, yani vitakupa data zaidi. Either uanze sasa hivi, unaona opportunities gani zipo, kwa sababu kama future competitors ni wengi, then ujue kabisa hii itakuwa changamoto. So kwa sababu kwa mfano hiyo idea ulionayo ujue kuna watu wengine kesho na kesho kutwa wataipata hiyo idea. Alafu kumbuka teknolojia inazidi kuwa kubwa. Kwa hiyo lazima uelewe kwanza. Na unawatambuaje, unaelewaje competitors wako walipo? Unatumia mitandao, okay? Unatumia mitandao unawatafuta, na nitakuonesha hivi punde namna ya kuwatafuta competitors wako. Hatua ya pili ni kukusanya taarifa. Inabidi kukusanya taarifa. Lazima uwe na sehemu ambayo una note. Competitor wangu anafanya hichi. Mimi naweza nikafanya okay. Okay. Haya bwana. Okay. Unakusanya taarifa tu. Unakusanya taarifa, unakusanya taarifa. Okay. Ukiangalia taarifa ambazo nimekusanya kuhusu competitors wangu hutoamini, lakini inabidi ukusanye taarifa kuhusu competitors wako. Kwa sababu mimi pia kwa kuwa mimi ninajiposition tofauti kwenye soko, mimi na competitors wangu tunakaa tunapiga story. Kwa sababu kila mtu na yeye japo anauza bidhaa kama anayouza mimi, ila yeye anatatua changamoto tofauti na anayotatua mimi. Kwa hiyo utakusanya taarifa na tutaongelea hivi baadaye jinsi ya kuweka taarifa huduma unayotoa iwe tofauti, yani hiyo, yani ujiposition tofauti. Tutaongelea kwenye hii course, okay? Kwa hiyo utakusanya taarifa.
Utakusanya taarifa. Na unakusanyaje taarifa? Unaweza ukaenda kwenye website ya huyo mfanyabiashara, huyo competitor, unaweza ukamsikiliza kama wamewahi kuongea labda kwenye mitandaoni au kwenye vyombo vya habari au wapi, au kama wanatoaga ripoti. Kama wewe tuseme unataka kuanzisha kampuni ya benki au unataka kuanzisha hospitali, unaangalia hospitali zinapata changamoto gani, okay? Lakini pia unaangalia wateja wako wanasemaje kuhusu huyo competitor wako, okay? Unaangalia hiyo. Lakini pia unaweza ukaenda kwenye zile seminar au event ambazo competitors wako wengi watakuwa. Utaenda pale utawasikiliza, utajua wanavyofanya pia ili na wewe ukafanya. Sasa kama biashara yako itakuwa kubwa, kwa mfano sisi ambao tuna website tunataka wateja kutoka maeneo tofauti duniani. Tukipata competitors tunatumia, kuna tools za kutumia. Kuna baadhi ya tools ambazo unaweza ukatumia kufanya competitor analysis. Kwa mfano kuna tool moja inaitwa Google Alerts, okay? Google Alerts, lakini pia kuna moja inaitwa SEMrush. Hii SEMrush ni kama ni tool ambayo inatusaidia kuwatambua au kutumia maneno specific kuchambua kinachoendelea mtandaoni kuhusu yale maneno. Kwa hiyo tunaweza tukaandika mle kuhusu competitor wetu tukapata taarifa zake. Lakini kama hana website, hana social, hana internet presence ambayo ni ya maana sana au ni kubwa, tunapoteza muda na hizi tools kwa sababu hizi tools ni expensive, ni za kulipia. Lakini kuna mmoja inaitwa Ahrefs. Mwenye mmiliki wa hii Ahrefs anaita Ahrefs, ila mimi naita Ahrefs, si, kwa sababu ndo ninavyoisoma hivyo. Okay? Sasa ile pale ni tool ya search engine optimization. Tutaongelea search engine optimization, usijali. Yenyewe inakusaidia kuchambua yale maneno, inakuletea taarifa zaidi ili ujue, okay, nikianza hii biashara nitakuwa na competitors wengi kiasi gani. Okay? Lakini pia na kufanya hiyo search engine optimization. Search engine optimization, in case hujui, tutaiongelea, lakini search engine optimization ni technique au ni tool ya kupangilia website yako na uandishi wako kwenye website au kwenye profile yako ili mtu akikutafuta kwenye pale Google au kwenye Instagram pale juu aweze kukupata wewe au aweze akikutafuta wewe au pia akitafuta maneno fulani specific. Kwa mfano kama wewe ni daktari wa utumbo, mtu pale akienda kuandika afya ya utumbo akupate wewe kwanza, kwa sababu wewe ndio daktari wa utumbo. Okay? Kwa hiyo nilikuwa sina mfano mwingine wa kutumia. Kwa hiyo hiyo ndo hatua ya pili. Lazima ukusanye taarifa, ukusanye taarifa. Hatua ya tatu ni una analyze vitu wanavyouza. Okay, unaangalia wanauza nini? Okay? Wanauza nini? Kama ni bidhaa na nini wanavyouza. Okay? Hivyo vitu wanavyoviuza vina sifa gani? Vinafurahisha nini? Yani unavisoma vizuri vitu wanavyouza. Kwa hiyo kama wewe ni daktari tuseme, au kama wewe ni mtu wa lishe, utafuatilia hao watu wanauza nini. Sasa usije ukaenda ukakopi, kwa sababu ukikopi wewe sasa utakuwa umezingua tayari, na hiyo itakuharibia biashara yako pia mbeleni, kwa sababu ukikopi inakupunguzia wewe credibility kwenye creativity. Hiyo kitu tutaiongelea baadaye, lakini unaangalia pia bei wanayouza, teknolojia wanazotumia na mifumo wanazotumia na vitu kama hizo. Ukishatoka hapo, utaangalia jinsi wanavyotangaza biashara zao, na kwa sababu jinsi wanavyotangaza biashara yao huenda pia ndio inafanya kazi. Kwa hiyo sasa hapa ndo mimi ndo nakuwaga na msaada sana, kwa sababu tukishagundua jinsi ambavyo wanatangaza, tunatengeneza mbinu yetu special ambayo itatusaidia sisi kutangaza vizuri biashara. Kwa hiyo ndio maana mimi nimeamua nitengeneze hii agency ambayo ni ya marketing kwa ajili ya kama wewe una biashara, tunaangalia competitors wako wanafanya nini, alafu tunatengeneza mbinu ambayo itakusaidia wewe angalau kuwepo kwenye soko na wewe uweze kuja kwenye soko alafu uweze kudominate kwenye hiyo industry yako. Okay? Kwa hiyo tunaangalia jinsi ambavyo wanajiposition, jinsi brand yao ikoje, brand image yao. Lakini pia tunaangalia channel zao wanazotumia na mbinu nyingine ambazo tutaziongelea sana kama tutaziongelea sana hizi mbinu as we go. Okay? Lakini pia tunaangalia financial health yao. Je, biashara yao ni kubwa kiasi gani? Kwa sababu jinsi ambavyo wameposition biashara yao na jinsi wanavyojihudumia na jinsi wanavyojionyesha inatuonesha uchumi wao pia ukoje. Kwa hiyo kama wanaonekana hawana Labda hawaja invest pesa ya kutosha, hawaja sijui nini. Tunaona pia okay, sisi tukiongeza investment kidogo kwenye hii sekta hii shika kipande, tutawin zaidi kuliko huyu competitor wetu. Okay, japo kama nilivyosema, hatutaki kucopy kila kitu kama anachofanya competitor. Sisi tunachotaka tu tutengeneze brand yetu ambayo ina stand out, ili mteja wetu tukienda kusema tunamuuzia kwa bei fulani kubwa, hiyo bei make sense. Okay? Haya. Lakini pia tutaangalia strengths zake kama tulivyosema na weaknesses zake. Kwa hiyo tuta conduct ile tunaita SWOT analysis, kuangalia strengths za mteja za huyu competitor wetu. Anaweza nini sana kuliko sisi? Anaweza nini sana kuliko watu wengi kwenye hii sekta? Labda anajua namna ya kuwasilisha mambo, labda alikuwa na brand kubwa tayari, hiyo pia ni strength. Lakini kuna vitu vingi vya kuangalia na nitakupa template ya kufanya SWOT analysis, kuchambua, kuona. Okay? Kwa hiyo tukishaelewa vitu anavyoweza na weaknesses zake kwa sababu tukishaelewa weaknesses zake, makosa yake, itatusaidia sisi kudive in, kujua sisi biashara tunayofanya ni vitu gani tuvikwepe tusivifanye. Okay? Tukishamaliza hiyo hatua ya saba, tutaangalia position ya huyu mtu. Okay? Huyu mtu alivyojiweka, amejiweka kama nani? Okay? Na ana influence kiasi gani kwenye hili soko. Lakini pia tutaangalia sasa wateja wake sasa. Wateja wake hawa wateja wake ni watu wa aina gani? Wanafaidikaje? Wana enjoy vipi kufanya naye kazi huyu mtu? Kwa hiyo hivi vitu vyote vitatusaidia wakati tunatengeneza brand tujue namna ya kujiposition, lakini pia tushamjua sasa mteja wetu, kwa sababu tukiangalia competitor wetu tushajua ni anaserve mteja wa aina gani. Basi. Kwa hiyo ndo nanili nzima, ndo safari nzima ambayo utabidi uipitie wakati unamchambua competitor wako, au wakati tunamchambua competitor wako, kama tutafanya hii kazi pamoja, which kama tukifanya hii kazi then itakuwa ni rahisi sana, kwa sababu vitu vyote hivi mimi nishawahi kufanya. Nitakuonyesha tu njia na njia ya kuvifanya, ili ukipata changamoto utanijulisha, then tuta proceed from there. Okay? Lakini pia nitakupa template hii hapa. Kuna template ya kutumia kwa ajili ya kumwelewa kwenye hii. Tutakuwa na overview ya huyo competitor wetu, ni mtu aina gani, anafanya nini, alianza lini, ana market share yake ni kiasi gani, lakini anauza bidhaa gani. Tutafanya product analysis ya bidhaa yake, tutaangalia huyu competitor wetu huyu, oho, hii bidhaa anayouza mbona kama ni noma, lakini hii bidhaa yake anauza bei gani, kwa nini anaweka hiyo bei, na hiyo bidhaa inatofautianaje na bidhaa nyingine. Lakini pia tutaangalia jinsi anavyouza, okay? Anauzaje, anasambaza vipi, hivyo vitu tutavichambua. Lakini pia tutaangalia kama tulivyosema njia zake za kutangaza. Tutafanya ile SWOT analysis, nitakuonyesha, tutengeneza hiyo kwenye hiyo template utakuwa na SWOT analysis pamoja na vitu vingine vyote ambavyo tumeviongelea kwenye hii video. Okay? Now, ni muhimu sana kumchambua competitor wako. Japo competitor wako hapaswi kufanya wewe uone kwamba hivyo ndio vitu pekee unavyoweza kufanya. Yaani wewe angalia creativity yako. Angalia ndani yako Mungu anasema wewe utumie huo ujuzi wako kufanya nini. Hivyo vitu vyote vitakuwa ni muhimu sana kuliko wewe kufanya kama anavyofanya competitor. Okay? Sababu sio kila competitor unabidi umsikilize au ufanye kama anavyofanya yeye. Competitor tu anatupa kama guidelines tu. Lakini creativity haina mwisho. You can do something that is unique. Okay? Unaweza kufanya kitu ambacho ni unique ambacho unaweza ukaleta sokoni na soko kweli likakupokea. Wateja wakawa kwa sababu na tutaongelea later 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 jinsi ya kuwabadilisha hao wateja ambao wamenunua kuja kuwa loyal customers. Lakini hivyo ndio unavyobidi ufanye. Okay? Kwa hiyo competitors kufanya uone kama okay, ni lazima nifanye hivi, ni lazima nifanye vile, hamna, sio lazima. Okay? Now, kama unataka hii template ya competitor wako ya kumnandi competitor, then utajaza, kuna link ipo kwenye description, unaweza ukaweka hapo kwenye hiyo link, then nitakutumia njia za kujiunga kwenye program au jinsi ya kujiunga kwenye coaching program, consulting program, whatever.
Chochote hicho kitu unachokifanya tunaweza tukakichambua tukaenda nacho. Kama unapata changamoto kwenye kumuelewa competitor, then utanijulisha. Alright? Kwa hiyo nashukuru sana kwa kuangalia hii video na nieleze kama umejifunza chochote tafadhali. Nitafurahi sana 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 ukinieleza kama umejifunza chochote kwenye comments. Na nashukuru sana kama uta comment kunielezea ulichojifunza, au kama una swali pia. Kama una swali, hilo swali nitaona kama ni swali ambalo linahitaji mimi maelezo zaidi, kama nitaweza kulitengenezea video, nitakutengenezea video. Lakini au video afu nitakutumia wewe video. Lakini pia naomba ushare hii video na mtu mwingine kama unahisi huyu mtu labda ana biashara na anaweza akatumia hii taarifa kujisaidia kwenye biashara yake, nitafurahi sana. Kwa hiyo like hii video tafadhali, subscribe kwenye hii YouTube channel ili mamangu akija kwenye hii channel aseme huyu kijana sasa hivi ana subscribers wengi. Okay, safi sana, safi sana. Okay, kama haujajifunza chochote basi itabidi nikazie masomo huko, niende huko nikatafute sijui PhD huko, sijui nitaitoa wapi. Okay, nashukuru sana kuangalia hii video na tutaonana tena. Share hii video na mtu, lakini usubscribe. Bye.